Mbalimbali.
Amen, amen. Amen, amen. Mubarikiwe sana. Mubarikiwe sana.
Kabla hajasema kitu, useme wewe. Kabla hajanena neno, unene nasi wewe Yesu. Tufungue masikio ya mwili kama vile ya kiroho, tuweze kusikiliza lile ambacho ulichotuandalia siku ya leo, na mapenzi yako yaweze kutimilika. Asante Mungu wetu, utakwenda pamoja nasi kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Najua kwamba tumeshaimba, tumeshacheza sana. Amen. Na ni wakati wetu sasa wa kulisikiliza lile neno, kwa sababu neno ni neno ambalo halitaisha kamwe. Neno linaishi milele. Na kama patakuwa na hukumu, ni neno ndilo litakalo tuhukumu. Bwana Yesu na asifiwe. Sio nyimbo ndizo zitakazotuhukumu, bali ni neno. Ni neno ambalo tunalotaka tulizungumzie leo ndio litakalofanya nini? Kutuhukumu. Kwa sababu hii ndio ushuhuda tulio naye. Najua sote tumetoka mbali, kuna waliotoka katika mwendo wa masiku mbili, wengine mwendo wa siku moja, wengine wa masaa, lakini ni kwa sababu ya kuja kulisikiliza neno la Bwana. Neno letu ambalo litapatikana katika Kutoka 25:1 hadi 8. Mtu mmoja anaweza kutusomea. Kama uko tayari unaweza kutusomea Kutoka 25 hadi 9. Lakini neno letu liko kwenye 8. Tusomee hiyo.
Kutoka 25
25 anzia 1 hapo.
tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kutoka 25:1 nasema, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu
Ubarikiwe. Bwana akanena na Musa akamwambia nini? Ambie wana wa Israeli wafanye nini?
wamtwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda mtatwaa kwake sadaka yangu.
Wamtwalie sadaka. Mtatoa kwa mtu huyo sadaka yangu.
Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni
Sasa Bwana anaanza kusema sadaka watakazozipokea mikononi mwa wale wana wa Israeli ni nini?
hii: dhahabu na fedha na shaba.
Dhahabu na fedha na shaba.
4 nasema, na nyuzi za rangi ya samawi
Hey. Na nyuzi za rangi ya samawi
na za rangi ya zambarau na za rangi ya nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi.
na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi, ndiyo,
5 nasema, na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu
na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu
na ngozi za pomboo na mti wa mshita.
na ngozi za pomboo na miti ya mshita, ndiyo,
6 nasema, na mafuta ya ile taa na viungo vya manukato vya yale mafuta kupaka, na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri, na vito vya shahamu na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivera na kwa kile kifuko cha kuhani.
safi sana, ndiyo, harufu nzuri, ndiyo, ndiyo, na ivera, ndiyo, ndiyo,
8 nasema kifuani, sikizia. 8 nasema, nao na wamfanyie patakatifu,
ndiyo. Nao wamfanyie nini?
patakatifu, ili wanipe ili nipate kukaa kati yao.
Ili afanye nini? Ili nipate kati yao. Bwana Yesu na asifiwe. Wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Tunapotazama katika somo hili, kuna mambo karibuni hata matatu yanaonekana pale. Sababu hapa kuna maandalizi ni lazima yafanyike ili Bwana afanyiwe patakatifu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Na kuna vitu ambavyo vitakavyoandaliwa ili Bwana afanyiwe patakatifu. Na baada ya kuandaa ndipo Bwana atafanya nini? Atakaa. Kwa hiyo Bwana hawezi kufanya jambo bila kuandaa, mpaka maandalizi yawepo, ili yale maandalizi ndio yatakayosababisha afike muhula wake mwafaka ambao Ametegemea. Kwa hiyo hapa tutayaona mambo matatu ambayo maandalizi kama jinsi Bwana alivyosema, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambayo moyo wake wampa kupenda, mtamtwaa kwake sadaka yangu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni lazima aandaliwe Bwana ili afanyiwe nini? Patakatifu. Najua hata waliotoka Marekani waliandaa safari. Nasema uongo? Nyinyi wote mmetoka mbali, mliandaa nini? Kwa hiyo usingekurupuka na kuja tu bila kuandaa safari. Ajue kama gari ina mafuta, ajue kama nitapata petroli kule mbele, stasio gani nitakwenda kuweka mafuta. Ni lazima uandae kila kitu. Unaangalia gari yako, je, iko salama? Naweza nikafika nayo kule na kurudi. Ukiona kama mamoshi moshi unaanza kutoka, unasema hii safari hii imekwenda kuzuilika hii. Kwa sababu ya nini? Ni lazima uandae kila kitu, ni lazima ukiandae. Kwa hiyo hakuna uzuri wa kesho bila maandalizi. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo neno letu litakwenda kusimama katika mstari wa 8 ambaye inasema kumfanyia Mungu patakatifu. Hilo ndio neno letu ambayo siku ya leo. Bwana akaambia wana wa Israeli ya kwamba wale Waisraeli ni lazima wanaandalie 1, 2, 3 ili wanifanyie patakatifu kwa lengo mimi nipate kukaa ndani yao. Kumfanyia Mungu patakatifu. Hili ndio swala la msingi ambalo tutakaolisikia leo. Na kwa nini tumfanyie Mungu patakatifu? Hilo ndio swali kwanza la kwanza. Kwa nini tumfanyie Mungu patakatifu? Na kwa nini Bwana alihitaji afanyiwe patakatifu ili akae ndani ya wao? Tunaweza tukasomewe katika kitabu, twende katika kitabu cha Wakorinto wa pili 3:17 inasema nini? Kwa nini tumfanyie Mungu patakatifu? Kwa nini tumwandalie ili afanyiwe mahali patakatifu, akae ndani yetu? Kwa nini tumfanyie hiyo? Soma hiyo inasema nini? Wakorinto wa pili 3:17 inasema nini?
Wakorinto wa pili 3:17 inasema, basi Bwana ndiye
Inasema nini? Basi Bwana ndiye nini?
Roho, walakini alipo Roho wa Bwana,
Ha? Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye nini?
hapo ndipo penye uhuru. Uhuru.
Kwa hiyo palipo Roho wa Bwana hapana uchafu, hapo ndipo penye uhuru. Na ni lazima ufanye maandalizi ili Bwana akae ndani mahali pa takatifu. Sababu alipo Bwana ndipo penye uhuru, alipo Roho ndipo penye usafi, alipo Roho yaani hakuna uchafu mwingine wa yoyote unaweza kuonekana. Tunaweza kucheza jinsi tupendavyo, tusipoandalia Bwana mahali patakatifu hakuna chochote tunaweza kufanya. Tutaonekana tunaendelea, lakini kiroho tunaendelea kurudi nyuma. Haleluya! Na siku Bwana atakapokwenda kusimama mwenyewe, mkiendelea, kwa sababu Mungu humpa mtu muda. Anapokupa muda, wewe unawaza labda nimeachana na Bwana, nimeziacha kazi zake, niko salama. Hata miaka 5 unaweza kuishi salama tu, ukafanya kazi yako na jinsi uko salama, hakuna anayeumwa. Lakini siku atakaposhusha radi moja ndani ya nyumba yako, utashangaa, utasema hapana, hawa sasa ndio wachawi sasa wameniingililia. Ni kwa sababu haukumwandalia Bwana mahali patakatifu. Bwana Yesu na asifiwe. Kuandalia Bwana mahali patakatifu. Katika Kutoka inasema nini? 24, 15, 17. Tusomee hiyo kwa haraka, tusikie jinsi Bwana anavyofanya mambo yake, kumwandalia. Usiwezi kwenda mbele za Bwana usipofanya maandalizi. Na ndio maana Bwana anataka maandalio, umwandalie ili akae mahali patakatifu. 24 inasema nini?
Kutoka 24:17 inasema, na kuonekana kwake ule utakatifu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao.
Ndio. Hey. Anza kwanza 16 inasema nini?
16 inasema, na huu
Musa akaitwa na Bwana, ndio. Ndio.
utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai, lile wingu likafunikiza siku 6, na siku ya 7 akamuita Musa toka katikati ya ile wingu.
Ndio. Wa Sinai, ndio. Likafunikiza siku 6, ndio. Akamwita Musa toka ya lile wingu.
Na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao
Na kuonekana kwake hulu utukufu wa Bwana ulikuwa kama vile moto utekezao machoni pa wana wa Israeli.
juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli.
Kama moto wa Bwana unaweza kukaa mahali na ukateketeza, hivi dhambi anaweza kukaa? Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Hii ndio shabaha kubwa, ni lazima tumwandalie Bwana mahali patakatifu. Tumeandaa safari za kuja na kutoka mbali. Je, tuliandalia Bwana mahali patakatifu? Ndio swali la msingi, kila mtu ni lazima ajiulize. Naenda, nataka nende nikafanye sherehe huko ya kumchezea Bwana na kumwimbia. Je, mimi nimemwandalia Bwana ili mimi niwe yeye Bwana akae ndani yangu mahali patakatifu? Ndio swali la msingi. Sababu unajua kuna nyakati ambazo mtu anataka aishi kama jinsi apendavyo yeye, si kama jinsi Bwana apendavyo. Na watu wengine ishakuwa kama vile tuseme mazoea. Ndiyo, kuna mkutano utakwenda, tutacheza, tutapiga ngoma, haina shida. Lakini umeandaa nini juu ya Bwana ili Bwana akae mahali patakatifu? Kumfanyia Mungu mahali patakatifu. Moto wa Bwana unawaka. Utukufu wa Bwana ni kama moto ambao unaoteketeza kabisa. Na ndio jinsi wana wa Israeli walivyoona jinsi Musa alivyokwenda kwenye mlima Sinai, wakatizama, wakaona moto. Kuna nini kinachotokea? Kama vile moto ambao unateketeza mambo fulani. Ndiyo, Bwana ni moto ulao, moto ambao unaoteketeza mabaya ya kila aina. Kwa hiyo wewe usije kwa Bwana usipofanya maandalizi. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Hata waliofanya mkutano waliandaa. Hata waliofanya mkutano waliandaa. Mkutano hauwezi kufanyika tu mtu amekurupuka katika akili zake anaanza kufanya mkutano. Ni lazima uandae. Unajua watu wakija kutoka mbali watalala wapi, wataoga kwa nani, watakula nini. Yote ni hayo ni maandalizi. Sasa kwa Bwana umeandaa nini? Jiulize wewe mwenyewe. Kwa Bwana umeandaa nini? Kama uliandaa chakula, kwa Bwana uliandaa nini? Ili Bwana akae mahali patakatifu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Tunaenda katika neno letu la pili, maandalizi. Sababu Bwana aliwaambia muandae sadaka hii na hii na hii na hii. Haya ndio yatakayosababisha kufanya yale maandalizi, kwa sababu hata Bwana asingeweza kusema, wana wa Israeli wangeweza kumuuliza Bwana, kama unasema sisi tukuandalie, unataka tukuandalie vipi? Bwana Yesu na asifiwe. Si wangeweza kuuliza, sababu hawajui wataandaa vipi, wataanza vipi na watamaliza kipi kwa kuandaa ili Bwana akae ndani yao mahali patakatifu. Lakini Bwana akatangulia kuwaambia kwamba mtachukua hiki, mtachukua na hiki na hiki na hiki ili muniandalie mahali patakatifu. Kuandalia Bwana mahali patakatifu. Maandalizi ni lazima yafanyike. Maandalizi ambayo sisi tulio nayo, kwa sababu hapa wana wa Israeli waliambiwa watoe sadaka, si ndio hivyo?
Ndio.
Kuna sadaka hapa za manyuzi, kuna sadaka za mishipi, kuna sadaka aina mbalimbali ili wamwandalie Bwana. Sisi wa leo nasi pia tutafanya nini? Sadaka yetu ni ipi? Warumi 12:1. Sadaka ambayo tutakayoandaa leo hii ili Bwana akae mahali patakatifu. Sadaka ya kwanza tutakayoandaa katika maisha yetu. Warumi 12:1. Tusomee hii inasema nini?
Warumi 12:1 nasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo
Inasema nini? Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Bwana, itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo
hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu.
takatifu ya kumpendeza.
Mungu ndiyo ibada yenu yenye maana.
Ndiyo Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Si mbuzi tena. Mbuzi ameenda wapi hapo? Sasa tuambia na mbuzi. Hapa yuko wapi mbuzi? Tunaambiwa kwamba tuandae miili yetu kuwa dhabihu takatifu inayompendeza. Kwa hiyo usipoandaa mwili wako, utacheza sawa, hamna shida, lakini Roho wa Bwana kukaa mahali patakatifu, jiulize mwenyewe. Kwa hiyo mwili wa mtu ni jambo tosha. Wengine wataki kuandaa miili yao, wameachia miili yao, wakasema Bwana anatizama roho, Bwana atizame Mwili. Lakini ukiachana mwili na roho ni vitu viwili ambavyo hawezi kuviacha. Bwana Yesu na asifiwe. Roho na mwili ni vitu viwili ambavyo hawezi kuviachanisha. Anaweza kuachanisha pale ni wakati wa kifo tu peke yake. Bwana Yesu na asifiwe. Watu wameachia miili yao mpaka wengine, unajua nyakati hizi tunapokuwa na mikutano kama hii, mimi sikuwagi na jali. Nitawapa mfano kidogo. Tunapokuwa na mikutano ambayo inayofaa ya kikanisa, naendaga kwenye ofisi yangu nawaambia, jamani, leo mimi tarehe fulani mimi sitakuwepo. Akasema wewe ushachukua konje zako zote, ushamaliza sans payer. C'est pas possible. C'est possible sans payer. Okay, mimi naenda sans payer. Alafu nikipoteza siku moja nitakuwa nimepoteza nini? Haleluya. Mbona wachungaji hawafanye hivyo? Mbona waalimu hawafanye hivyo? Mbona waumini hawafanye hivyo? Mbona manabii wetu ambao tunatumainia hawa ndio watatuletea habari za Bwana njema hawafanye hivyo? Wanaona kwamba hata akipoteza wiki moja, basi ile nyumba ndio itachukuliwa. Nani kakwambia? Unaandaa mwili. Mwili wako ni lazima utampa Mungu muda wa kuandaa. Bwana Yesu nasifiwe. Ni lazima usimame umpe Mungu muda wa kuandaa, kwa sababu hawezi kuandaa na huku umejivuruga na mambo mengine, na ukasema kwamba nataka nimwandalie Bwana mahali patakatifu ili akae ndani yangu. Nani kakwambia? Nani kasema? Bwana alivyosimama wakati ule waona Waisraeli alikuwa anasema nini? Ya kwamba siku ya saba ni siku ambayo ya kipekee, hakuna atakayefanya kazi, hata mtu hata huyu. Sasa leo tumeweka katika kanisa kunakuwa masaa mawili, wengine wanaingia masaa matatu, lakini bila hivyo hayo masaa matatu wengine wamemkataa Bwana kwa masaa matatu hayo tu mawili matatu ya kwenda kumwabudu na kumsifu. Bwana Yesu na asifiwe. Yaani wanafanya siku sita hautaki kuandaa ili Bwana akae ndani yako, kisha unatumainia baraka za Bwana. Yaani wewe unachokifurahia ni baraka za Bwana, lakini haumpendi Bwana. Unaandaa nini leo? Maandalizi yako ni yapi? Kukule ambako ulikotoka umeandaa nini? Wa Drummondville waliandaa nini? Wa kutoka Center Center wameandaa nini? Wa kutoka Troy Rail wameandaa nini? Wa kutoka huko sijui kama Toronto wapi wameandaa nini? Wa kutoka Marekani waliandaa nini? Ili Bwana akae ndani yao. Maandalizi ya kwanza ni kuandaa mwili wako. Hayo ndo maandalizi ya kwanza. Hatuko tena kwenye mbuzi, hatuko kwa tena kwenye nyuzi, bali tusha kwa sasa kwenye miili yetu, ili watakatifu ambayo itakayompendeza Bwana. Maandalizi ya kwanza ni mwili wako, sababu mwili wako utampa muda na Bwana. Najua kwamba wewe mwenyewe ndio moteri wa mwili wako. Unajua kwamba leo nitaenda kanisani, kesho nitaenda kazini, kesho yake nitaenda kumwangalia shangazi, kesho yake nitaenda Morani kununua unga, kesho yake nitaenda Senta kumtazama mtu. Wewe mwenyewe si unaandaa? Haleluya! Si wewe mwenyewe ndio unaandaa mambo yako? Kwa nini usiandae haya? Unaweka mwili wako ya kwamba leo nimetoa mwili wangu kuwa dhabihu takatifu itakampendeza Bwana katika maisha yangu, ili Bwana apakae mahali patakatifu. Maandalizi yetu ya pili, baada ya kuitoa mwili wako kuwa kama dhabihu inayompendeza Bwana, kuwa sadaka. Walio wa zamani walitoa mbuzi, walio wa zamani walitoa mafuta mazuri, manukato kama vile parfum leo. Amen. Wakatoa nyuzi, wakatoa mishipi, wakatoa mambo mengi ili wamwandalie Bwana. Sisi wa leo tumetoa, tutatoa nini? Mwili wetu kwanza iwe kitu cha kwanza, iwe dhabihu ambayo itakayempendeza Bwana. Hiyo ndio sadaka yetu ya kwanza ambayo tulioambiwa katika Warumi 12. Maandalizi yetu ya pili katika Waebrania 5. Tusomee hapo Waebrania 5:12. 14 inasema nini? Baada ya kuutoa mwili wako kuwa sadaka iliyo dhabihu ya kumpendeza Bwana, maandalizi yetu ya pili yataonekana hapo. Waebrania 5.
Waebrania 5:12.
Ndiyo nasema nini?
Waebrania 5:12 nasema, kwa maana iwapasapo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa
Ndiyo. Kwa maana ndiyo. Asante. Ya kwanza ya maneno. Ndiyo.
Mnahitaji maziwa.
Mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Amen. Kwa maana, endelea kama 14.
13. 13 inasema, kwa maana kila mtu ametumia maziwa hajui sana neno la haki,
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la ndiyo mchanga, lakini
neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
ambao kwa kutumiwa. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Hayo ndio maandalizi ya pili ambaye anasema katika kitabu cha Waibrania 5:12, kwa maana wapasavyo kuwa waalimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na. Bwana Yesu na asifiwe. Kama hujafikiria kupambanua mema na mabaya, hapo hakuna maandalizi yoyote. Haleluya. Sababu Bwana anasema mniandalie ili nikae mahali pa. Kwa hiyo sasa patakatifu utaandaa nini? Maandalizi utakayafanya si mbuzi tena, bali sasa ni kupambanua. Je, niko salama pamoja na Bwana? Haleluya. Niko sawa katika misingi ya Bwana ili Bwana akae mahali patakatifu? Je, ninaenda vizuri kama Bwana anavyotaka ili Mungu akae mahali patakatifu? Hilo ndio swali la msingi, na hayo ndio maandalizi yetu ya pili. Watu wengi hawataki kupambanua mema na mabaya, na hawataki kufundishwa mema na mabaya ni nini. Dunia leo ambayo tunamoishi, walio wengi wanataka wafundishwe Bwana ana baraka tele, Bwana ana neema, na hiyo neema itakutosha wewe, utapata kila chochote. Hapana, unaandaa kujua mema na mabaya. Sasa angalia jinsi wengine wanavyoandaa. Anapokuja kwenye kanisa hili akifundishwa kwamba hii ni dhambi, anakimbia anaenda kwenye kanisa lingine, anasema hili sio la kwangu. Anaandaa huyo, wala anakimbia maandalizi. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana, hili ni dhambi. Kisha anasema huyu mchungaji si mzuri, kama vile hajasoma, mimi naenda kwa huyu mchungaji. Hivi anakimbia maandalizi, wala anaenda sasa ndo anaenda kuandaa. Anaenda pale ambapo anajisi ya kwamba hivyo jinsi ulivyo uko salama. Bwana Yesu na asifiwe. Watu wengi hawataki kufanya maandalizi ya kujua mema na mabaya, sababu hayo ndo mambo ambayo itakasababisha Bwana akae ndani yetu mahali pa kuandalia Bwana mahali patakatifu. Je, akili zetu zimezoezwa kujua kupambanua mema na mabaya? Je, wachungaji wetu wanatufundisha zaidi sana mema na mabaya? Kwa sababu hata Kristo aliposema kwamba mimi naondoka, Roho Mtakatifu atakapokuja, ukisoma katika Yohana 14 akasema kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja atawafundisha yote niliyowaamuru, kwa habari za dhambi, kwa habari za yule mwovu, na kwa mambo yote atawafundisheni. Bwana hakusema kuhusu mambo ya baraka na mambo mengine, bali alisema tangazeni ufalme wa Bwana ume, na hiyo ndo tutapigia nyundo hapo hapo. Nyundo yetu iko hapo kwa kupambanua mema na ili tumfanyie Bwana mahala patakatifu. Haya yote yaliyosemekana katika kitabu cha Kutoka 25 ilikuwa ni maandalizi, na haya maandalizi ili tufike kwenye mahala patakatifu pa Bwana, na sisi pia tumeshaondoa miili yetu kuwa sadaka iliyo dhabihu ya kumpendeza Bwana. Sasa tunaanza kupambanua katika akili zetu mema na
Amen. Amen.
tusipopambanua mema na mabaya, hatuwezi tukamwandalie Bwana mahali patakatifu. Tuwe watu wa kupambanua. Mwili wako nauangalia, je, mimi niko salama hivi? Hivi ndio jinsi Bwana anataka mimi niwe? Haleluya. Unaenda hata kwenye kioo unajitizama, hivi jinsi nilivyo ndio jinsi Bwana anataka mimi niwe?
Amen.
Cha ajabu mpaka mnabebesha watoto wetu wadogo mizigo ya ajabu. Utaona mtoto mdogo ana vichwa, yaani ana kichwa cha ajabu, amenenepa kichwani mpaka amebebeshwa. Bwana, mpaka manabii wetu hawa wadogo wadogo mpaka mnawatesa katika kipindi kama hicho. Amen. Alafu nyinyi manabii wakubwa mkiondoka, wadogo wataenda wapi?
Amen.
Lakini mnaanza kutubebeshea mpaka na watoto wadogo mizigo ya ajabu.
Bwana Yesu na asifiwe. Utaona kwenye mtoto anakuja iko na rangi za kila aina duniani, amebeba mizigo ya ajabu kichwani.
Amen.
Mnatubebeshea watoto wetu wadogo mizigo ya ajabu ya aina hiyo. Manabii wengine tutawapata wapi? Tufanyie Mungu mahali pa, tumwandalie mahali patakatifu. Jinsi unavyojiandaa wewe, andaa pia hata na mtoto yule, kwa sababu huyo ndo tunamhitaji zaidi. Wewe muda wako unaenda kwenda kuishi. Bwana Yesu na asifiwe.
Hallelujah.
Kuandalia Bwana mahali patakatifu, kupambanua mema na mabaya. Kicha tatu tutakapokwenda kuona, kwa sababu tumeshamwandalia, tushatoa sadaka zetu, tumeshamwandalia Bwana, basi kuna kitu cha kufanya sasa, kwa sababu mtu akishaandaa ni lazima atumie sasa ile chakula, si ndio hivyo? Ukishaandaa sasa utafanya nini? Utakitupa? Si mpaka ukile sasa utumie hiyo chakula usikie ladha yake. Kama alikuwa ni Bwana unamwambia, hey, Sheri, leo nimekupigia machopochopo ya hatari. Utaona leo, leo utanisifia, usiponisifia leo hakuna siku nyingine utanisifia. Cha ajabu anakuja kula hamna chumvi. Kumbe ulisahau. Kuna mama wengine hawaonjaji.
Wacha.
Anajisifu kabla mume hajala. Sasa umepika nini? Mbona hamna chumvi bwana? Na ni kweli labda huenda niliweka au sikuweka. Mtu mwingine akasahau pale ya kwenda kuchukua chumvi akaweka sukari. Lakini bado anamsifia ya kwamba mimi leo nimekuandalia mema.
Amen.
Haleluya! Na ndio jinsi tulivyo, tunatoka manyumbani bila kujiandaa.
Amen.
Kumbe huku tumeweka sukari pahali ya chumvi, tukaweka chumvi pahali ya sukari. Tuandalie Bwana mema mahali pa ni lazima. Tusijisifu. Tunataka sasa tule ile chakula, tuangalie utamu wake na ladha ya ile chakula. Ni kuishi kitakatifu ili Bwana akae ndani yetu. Tusipoishi kitakatifu Bwana hawezi kukaa. Huku tunajisifu, tunapiga ngoma, tunaomba na tunasema Bwana anasikia maombi yetu. Tukajisifu tukasema Bwana leo mibaraka ilikuwepo. Lakini sasa kumbe tumechanganya chumvi na nini na sukari. Tunakumbuka tulipokuwa Nyarugusu tulikuwa tunakula uji ambao unapigwa ditone, tunaweka serumu ndani yake. Tukasema kwamba hii ndio sukari tosha. Tena tukagombania ile chungu ya kwamba uniachie siri. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya! Lakini sasa mtu aliyetoka Ulaya angeweza kuonja ile uji akasema mmeweka nini humo ndani? Mbona mmechanganya sukari na tukajisifu kwamba sisi tumekunywa uji bora kuliko vyote. Haleluya!
Amen.
Kuishi patakatifu au kuishi kitakatifu. Bwana anataka tuishi kitakatifu katika maisha yetu ili aendelee kukaa ndani yetu, ili akae mahali patakatifu. Malaki 2 inasema nini? Malaki 2:11 inasema nini hapo? Kuishi kitakatifu ili Bwana akae ndani yetu mpaka tuwe na maisha matakatifu. Hawezi kukaa ndani yetu wala hatuwezi kumwandalia mahali patakatifu tusipoishi kitakatifu. Ni lazima tuishi kitakatifu ili Bwana aendelee kukaa ndani yetu. Tusomee hiyo Malaki
Malaki 2:11 nasema,
mpaka 12 inasema nini?
Yuda akamtenda kwa hila na chukizo limetendeka katika Israeli na katika Yerusalemu, maana Yuda ameunajisi utukufu wa Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Yuda ameunajisi utukufu wa Amen.
Wa Bwana.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Yuda ameunajisi utukufu wa Bwana.
Bwana. Niendelee?
12 nasema nini?
Sijamaliza.
Endelee.
Maana Yuda ameunajisi utukufu wa Bwana aupendao, naye amemuoa binti ya Mungu mgeni.
Ndiyo. Ndiyo. Binti ya Mungu mgeni.
12.
Ndiyo.
Bwana atamtenga mtu atendaye hayo, yeye aliye macho na yeye ajibuye atamtenga na hema za Yakobo.
We, hayo. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Pia atamtenga yeye amtoleaye Bwana wa majeshi zabihu.
Amtokeaye Bwana Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Amina.
Hii neno hapa ambayo Yuda ametenda kwa hiana na chukizo limetendeka katika Israeli. Kutendeka kwa hiana ni neno la Kiswahili ambayo tunaweza tukalinganisha na kufanya nani, yani kumsaliti mtu. Ulikuwa na mpenzi wako ambaye mlikuwa mnapendana sana, ukamsaliti, ukaoa mwingine au ukaolewa na mwingine. Hii ndio kutenda kwa hiana. Sasa Yuda kama mji mkuu, kama mji mteule ambayo Bwana alikuwa amemtegemea ule mji, yeye wakamwacha Bwana akaoa mwanamke mwingine wa kigeni. Na ndio maana Bwana akasema, mnifanyie mahala patakatifu ili mimi nipate kukaa naye, na mtafanya hiyo msiponiandalia. Haleluya.
Ah.
Huko akachanganya chumvi na haleluya. Akaanza kujivuna ya kwamba mume wangu leo utapata kibala leo usiponisifia. Kama mimi haujue mimi mtoto wa Balala, utaniona leo. Kumbe amechanganya chumvi na Bwana Yesu na asifiwe. Jina la Bwana liinuliwe. Kuandalia Bwana mahala patakatifu. Mmeachana na Bwana mlipofika katika nchi za kigeni. Hamkutaka tena kumwandalia Bwana mahala patakatifu. Walio wengi hawataki kumtumikia Mungu haswa kabisa.
Ubarikiwe.
Cha ajabu sasa, mlipotoka huko mkawa na ahadi na ziri mlizoziweka nyinyi wenyewe katika vinywa vyenu. Bwana, utakaponiondoa katika shida hii kuu, nitakuwa mtumishi wako mpaka milele. Walio wengi wanapofika sasa, ndo hapa ndo tunaonaga kumbe wachungaji wanaachaga makanisa wanaenda kwenye miti. Nasema uongo? Wachungaji wanaachaga makanisa wanaenda kwenye miti. Walimu wanaacha makanisa wanaenda kwenye miti.
Amen. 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 Amen.
Hawa walimu wanaacha makanisa wanaenda kwenye miti.
Amena.
Wapiga vyombo wanaacha makanisa wanaenda kwenye miti.
Amena. Amena.
Waimbaji wanaacha makanisa wanaenda kwenye miti.
Wecha.
Alikuwa mwombaji kule tena nabii mkuu, hapa anaacha kanisa anaenda kwenye miti. Naziri ulioweka iko wapi? Umeoa mwanamke mwingine wa kigeni. Kuandalia Bwana mahala patakatifu. Tena kumwandalia Bwana mahala patakatifu kwenye miti. Kule tunasikiaga hakuna kanisa, sijawahi pa kwenda. Kwamba kule hakuna kanisa. Wewe unatoka ndani ya pori unakuja unalala, unaamka dimashi unasubiria lendi unaenda tena kwenye miti. Kisha wakati ligari zinaanza shuka ndo anakuja sasa mchungaji, mimi mwalimu, mimi hivi, mimi naimbaga sana. Ndio tunakuonaga wewe unaimbaga sana, lakini sasa mbona tukuoni wewe kuandalia Bwana mahala pa?
Patakatifu.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Ubarikiwe. Ubarikiwe.
Petro wa kwanza 2:1-3 nasema nini? Kuandalia Bwana mahala patakatifu, kuishi kitakatifu, kwa sababu tumeshajichanganya na tumeshaacha ule utukufu wa Bwana, na ndio maana Bwana leo amesema tumwandalie mahala patakatifu, kumfanyia Mungu mahala patakatifu. Inasema nini? Petro wa 2:1-3 inasema nini?
Petro wa kwanza 2:1 nasema, basi wekeni mbali uovu wote na ila yote na unafiki na usuda na masingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa,
Hey! Amen. Aha. Yeah. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa,
yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili.
ndio. We. Ndio. Kama tumeonja ya kwamba Bwana ni mwenye, hivi tumeshaonja tujaonja?
Fadhili.
Tulipiga kisirimba hapa, tulishaonja tujaonja? Kwa nini sasa tumeacha upatakatifu pa Bwana tunaanza kimbilia mahali pengine? Hatutaki tena yale maziwa ambayo hayajakoshewa. Unajua maziwa hayajakoshewa yanakuwa na kama vile kakitu fulani hivi. Mimi niliwahi kuyatumia hayo nikatapika kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu inakuwa na nuka fulani hivi, inakuwa na harufu fulani hivi, kama samaki mbichi bado anatoka baharini. Lakini haya ambayo tunatumia leo ya 3%, hebu sikiliza, 3 kutoka 100% ku 3%, hivyo ametoa percent ngapi kwa ile maziwa? Hivi mnabaki nini mwile maziwa? Haleluya.
Amen.
Alafu tunapojisifu tunajifu tunakunywa
Ndio.
yameshagoshewa.
Wameshagoshiwa. Sasa hapo tuliambiwa tukunywe maziwa ambayo bado ambayo hayajagoshiwa ndio maziwa bora. Ndio yale yanamkuza mtoto. Unaambiwa kwamba mtoto wako akiwa ananyonya hakuna haja ya kumpa maziwa ya kununua, sababu yamo kila kitu. Lakini ya kununua inaweza kukosa vitamini fulani, lakini mama ana vitamini ambavyo vimejaa. Bwana Yesu na asifiwe. Na hivyo vitamini ukivitaji ni lazima uende tena dukani ukanunue vitamini vingine ukaongezee.
Amen.
Na ndio maana watoto wa huku wananunuliwa mpaka na vitamini D tunamwongezea. Tena mganga anakuuliza, hivi mtoto wako unakuwa unampa drop moja moja ya vitamini D? Unaposema hapana na sahau, DPG iko na wewe. Bwana Yesu na asifiwe. Maziwa ambayo hayajakoshewa ndio maziwa bora ambayo tuliambiwa ya kwamba ni lazima tuendee. Kwa hiyo tuachane na uovu wa kila aina ili tumfanyie Bwana mahala patakatifu. Si kama wana wa Israeli kipindi kile waliweka mbuzi, wakaweka kondoo, wakaweka nyuzi, wakaweka singa, wakaweka na nini, wakaweka mafuta, manukato mazuri. Leo manukato yetu ni miili yetu ambayo tumeshaitoa kuwa kama dhabihu takatifu mbele za
Bwana barikiwe.
Bwana Yesu. Na asifiwe.
Amena.
Amen, amen.
Ni lazima tuondoke katika hali kama hiyo ambayo imesemekana katika Petro wa kwanza, katika kitabu cha Petro wa kwanza huyo hiyo yake 2:1 hadi 3. Petro wa kwanza 1 hadi 3 inasema, basi wekeni mbali uovu wote wa ila yote na unafiki na usuda na mazingizio. Tumekuwa watu wa kuzingizia sana wakati tumeondolewa nafasi ile ambalo sisi tulimwomba kwa Bwana tuondoe. Tumekuwa watu wa kuzingizia, sina pesa za kulipa nyumba, sina vivi na hivi na 1 2 3. Tunakuwa watu wa kuzingizia sana. Huduma za Bwana mmeziacha kabisa na wala mtaki kuzifanya kwa sababu nyinyi mmekuwa watu wa kuzingizia. Wali wakati wa baridi, wakati wa hari unapambana na Bwana ili ufanyie mahala pa Bwana. Yesu na asifiwe.
Amina.
Tito 2 nasema nini? Tito 2 nasema nini? Apre Timotheo wa pili.
Tito 2.
Hey. Tusomee Tito 2:11 12 inasema nini?
Tito 2:11 inasema, maana neema ya Mungu iwakaayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha
Ndio. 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 Hey. Kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa na katika ulimwengu huu wa sasa, ambao ulimwengu tulio nao ni ulimwengu wa darubini zinapanda juu.
kukataa
Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya, haleluya. Ya kwamba maana neema ya Mungu iwakaayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yafundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kukataa ubaya na tamaa za dunia. Hakuna kitu kibaya kama tamaa na hakuna kitu kizuri kama tamaa. Ukiweka tamaa yako njema kwa Bwana, tamaa yako ni njema sana. Na ukiweka tamaa yako mbaya kwa dunia, hiyo ni tamaa mbaya zaidi sana ambayo inaweza kukuangamiza siku ni siku. Bwana Yesu na asifiwe.
Amena.
Ukitamani kumwona Kristo, si tamaa njema hiyo? Si unatamani njema? Lakini ukitamani ya kwamba na mimi niwe kama vile yule. Haleluya.
Amen.
Tumefika Ulaya, hata na mimi ningeweza kuwa mzungu. Amen.
Amina.
Lakini niliposoma katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora 1:5 ambaye nasema msinichunguze chunguze kwa kuwa mimi ni mweusi. Mama yangu alinizaa nikaungua na jua, na ndio maana familia yangu yote ikanikataa. Aliandika Wimbo Ulio Bora akasema msinichunguze chunguze kwa kuwa mimi ni mweusi. Na mimi pia ningetamani ningekuwa mzungu, lakini sasa nikasema tamaa yangu hii ninaweza kuiweka kwa Bwana nikamwone Mungu siku moja.
Itakuwa ni tamaa njema pale ya kutamani mambo ya dunia. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo tamaa hiyo ni tamaa ambayo iliyo njema sana katika maishani pa Bwana. Ukitamani kitu kizuri katika maisha yako, utakuwa umesimama vyema sana. Kwa hiyo tuachane na tamaa zote za dunia ili tupate kuishi katika haki na utauwa katika ulimwengu wa kisasa. Tunaenda kumalizia katika kitabu chetu cha Timotheo wa kwanza 6:10 hadi 11. Tumalizie hiyo, nasema nini?
Kwanza 6:10. Inasema Timotheo kwanza 6:10 hadi 11 inasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani
Ndio. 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 Ambao wengine wakitamani wamefarakana na ndio.
na kujichoma kwa maumivu mengi.
Na kujichoma kwa maumivu wenyewe tu wanajichoma, ndio.
11 nasema, bali wewe mtu wa Mungu uyakimbiaye mambo hayo, ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole.
Bali wewe mtu wa Mungu. Ndio. Ndio, kitu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Hapa mambo yote yako kwenye mstari. Kitu cha kwanza ni haki. Haki ni nini?
Ni upendo.
Bwana Yesu na asifiwe. Haki yote utaipata hapa kwenye neno la Bwana. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Usipolisoma neno la Bwana hauwezi kupata haki. Kitu cha pili katuambia nini? Utaua, utakaso. Kwa sababu unaposoma neno la Bwana ndio utajua Mungu anataka hiki ili nijitakase kwa hiki. Si ndio hivyo? Kwa sababu hawezi kujitakasa na hujajua nijitakase vipi. Hata mtoto mdogo si unaweza kumfundisha, anza kuoga wewe. Ushakuwa na miaka ya kupindukia wewe unaanza kuoga sasa, mama nitaanza vipi? Weka sabuni hapo na kuona, weka sabuni, weka hivyo umemaliza, weka sasa, chukua sasa eponje, weka sasa kwa eponje, anza sasa kujisiriti. Na hivyo ndio utakavyofanya kila siku. Nakwambia, unasikia eh? Nasikia mama. Suna kwa sababu umemfundisha, si ndio hivyo? Haki ya kwanza, utaua wa pili, na cha tatu ni nini ambacho tunaenda nacho? Imani. Katika yale uliyofundishwa umeshajitakasa, imani limekomaa. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa sababu hauwezi kuwa na imani kama hujafundishwa.
Amen.
Hata kama ibilisi ungeweza kumwamini mpaka ufundishwe ibilisi anakuaga hivi ili uwe na imani naye. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen. Amen.
Baada ya hapo ni upendo unaotokea sasa. Upende sasa kile kitu. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Utampenda kwa jinsi hali yoyote ambayo uliyofundishwa. Na baada ya hapo sasa ni saburi sasa. Kutulia. Yaani unavumilia makali yote ya dunia. Kama kutapita nini na nini katika maisha yako, wewe unavumilia yote ili ufanyie Bwana mahali pa. Na badala sasa hapo utulie. Utapigwa miba, utachomwa, utafanya nini, utapigwa. Wewe ni nini? Ni kusubiria na kutulia ili ufanyie Bwana mahala pa. Cha muhimu kwako wewe, uliandaa nini ili ufanyie Bwana mahala patakatifu? Hicho ndio cha muhimu. Mungu abariki sana katika mchana wa leo. Waliotoka mbali, waliokuja kwenye magari yao, walioandaa safari zao, wakaandaa kule tunaenda kukutanana na Bwana. Tumeandaa nini ili Bwana akae ndani yetu mahali patakatifu? Hilo ndio neno la msingi. Kama bado hujajiuliza, ujiulize hii leo kabla hujaondoka. Tutakapopika kisirimba kingine hapa, Bwana akae ndani yako mahala pa. Na Mungu abariki sana mchana wa leo.
Ubarikiwe.
Makofi hayajatosha kwa ajili ya Yesu.
Amen.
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 Ibikoko vya Yesu vivyo. Kila mtu abyola vivyo apata ya kidozi. Amen, amen.
Amen.
Sio kuja tu tunaandaa makanzu, tunaandaa mafuta kwenye gari, lakini tumeandaa nini ili tukutane na Bwana? Ndani ya mioyo yetu tumeandaa nini? Masengenyo, visirani, vitu gani tumevileta? Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ubarikiwe sana mkufunzi wa leo. Ya maana deni umelipa. Tunapozingatia na tusipozingatia, kazi ni kwetu, lakini neno la Bwana ndilo hilo.
Amen, amen.
Amen.
Ya, bila kuponda muda tunaendelea na programu. Muda umetutupa mkono. Ni tunaenda katika kipindi cha mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na mahitaji matatu. Mahitaji ni matatu ambayo tunaweza tukasema ni mawili, maana mengine yamefanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huduma hii, kwa sababu huduma yote kama ingali mwanzoni, hakika adui huingilia kati na kutaka kuizima, lakini tunapoiwakilisha mara kwa mara kwa Bwana, Bwana ni mshindi siku zote. Amen, amen. Na pamoja na Bwana tutashinda. Kwa hiyo tutaombea huduma hii ya wana wa manabii, Mungu aendelee kuikuza na kuikomaza na kila alichokikusudia kitimie katika mji huu wa Canada. Na pia tutakwenda kuombea wenzetu mkutano ambao watakuwa nao wa mwezi wa 9 pale Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema ni vitu viwili ambavyo kama vimefanana, maana yote ni huduma. Na hitaji letu la pili.